Wa Kagera tuishi.
Kwenye mradi huu hata hizi mbao za fishers, gutters, kila kitu vilikuwa vipo. Vyote hivi tumefanya sisi wenyewe. Na haya matenki na visima vyake vyote tumefanya sisi wenyewe.
Kompyuta mpya, hela tulinunua used na printer yake mpya, kwa maana kwamba kwa sababu wana photocopy baadaye wanakuwa wanatoa photocopy hapa, wanadurufu pale. Kwa maana.
Ilikuwa halipo, sasa lipo. Ndio atakwambia hakuna maendeleo.
Ndugu zangu wa Bwanja, huu ndio msingi wa bweni ambao tulikuwa tunapigia kelele muda mrefu. Unaweza mkazunguka kuona na ulivyojengwa, sio kuangalia tu kwa juu juu haraka haraka, hata ukaona huku nyuma na nini. Ndio mpaka sasa hivi umetugharimu nadhani milioni 18,800,000. Pesa ambazo tumechanga sisi wenyewe, lakini tunaongezea milioni 1,500,000 ya mfuko wa jimbo ambayo tulitoa kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo hapa ndipo tumefikia. Tuko tayari kupandisha tofali kama mtaturuhusu. Na kuturuhusu kwenyewe ina maana ni michango. Huu ndio utakuwa ni mradi wa mwisho kuukagua, kwa hiyo yote tuyaongelee hapa. Mnakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunachangia umeme. Hizi haya majengo ya walimu yalikuwa hayana umeme, madarasa kulikuwa hakuna umeme. Mkiangalia pale tutapita, kuna nguzo mbili walileta REA zimekaa sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi 8. Wakawa wametuahidi kwamba watatuletea umeme, tukasubiri tukachoka, ndio tukaamua tuwashawishi mtu tuchangie pamoja tuweze kuweka umeme. Kwa hiyo tulivyomaliza kuweka umeme kwenye nyumba za walimu, ikawa ni rahisi kuvuta umeme kupeleka kwenye madarasa, kwa sababu taratibu za umeme unazijua, nguzo zikiwa nyingi gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio miradi tumeifanya. Lakini wale mnaokaa nje ya Bwanja, mara nyingine waga mnasema mbona wa Bwanja hawachangii? Na sisi tunaoishi Bwanja tuna miradi ya madarasa mawili pale. Hiyo hapo ni miradi ya wananchi tunaoishi hapa Bwanja, ndio tunaendelea na madarasa hayo mawili. Kwa hiyo na nyinyi wakati mnatusaidia, na sisi hatujabweteka, na sisi tunaendelea kuweka nguvu zetu kufanya maendeleo mengine. Kwa hiyo hiyo ndio miradi tunaendelea nayo hapa. Miradi mingi tuliyochangia imekuja hapa sekondari, kwa sababu sekondari ndio inatuunganisha pamoja. Lakini kuna miradi mingine midogo midogo tumeifanya kwenye shule za msingi. Hiyo hatutairudia kwa sababu mwezi kuiona na tumeshaiongelea muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani kufikia hapo, labda kama kuna kwa mwananchi ana swali tunaweza tukalijibu mawili matatu, alafu tukarudi kwenye sherehe yetu tukaendelea. Kwa kumalizia hapo kwa mjumbe ni kwamba serikali imeshatenga milioni 67 kwa ajili ya kumalizia hizi maabara. Kwa hiyo tusingerudia mradi ule ule ambao serikali imeshachukua. Na ni kweli maabara zote kwenye wilaya yetu zimechukuliwa na serikali. Kwa hiyo sisi tumeamua turudi hapa. Lakini unachokisema kuzingatia mradi mmoja, hilo tumeshalichukua. Sasa hivi hatutabadilisha mawazo kuhusu bweni. Muda wote tutakaa kwenye bweni, hatutaingia kwenye mradi mwingine. Sasa hivi wanaishi watoto hapa 80 ambao waendi nyumbani. Mwanzoni walianza wanasuasua, lakini baadaye wazazi wamekuwa na wamehamasika sana kuleta watoto wao hapa shuleni. Mpaka headmaster amesema 80 wanatosha, hana uwezo wa kupokea wengine. Na kuanzia bweni tumeanzia kwa Bwabuki. Bwabuki mwaka juzi wamekuwa wa 10 katika shule 22 za serikali ndani ya wilaya ya Misenyi. Sasa sisi wakati huo tumekuwa 17. Na Bwabuki wakati ule wana umeme, watoto wanalala pale. Na ndio kilichoshawishi kwamba tuanze tuwazie umeme, alafu tuwazie bweni tuone kama tunaweza kufanana na Bwabuki. Kwa sababu mtoto akienda nyumbani kuna mambo mengi anapoteza tofauti na anayelala shuleni.
Niliomba kama tutaweza na sisi tukapata master plan ya hapa.
Ndio. Sawa.
Tusianze kutengeneza mambo ya kuchora kwa vidole na kuweka hiki alafu baadaye unasema labda choo ilikuwa ikae kule ili nakataa kuleta maji.
Ndio.
Master plan ikiwepo maji yatafika mahali yanakotakiwa.
Ndio.
Master plan ikiwepo umeme utaenda vizuri. Kila kitu kitakaa kwenye nafasi yake alafu na njia nyingine. Nafikiri mapendekezo mengine tukitoka hapa tutayapendekeza vizuri zaidi.
Asante sana.
Lengo la kuanzishwa Bwanjai Day. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi za Bwanja Day zimeanzishwa toka mwaka 2000.
Iliweza kuanzishwa na mpaka sasa tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata yetu.
Kwa sababu ya muda tumeamua kwamba taarifa hiyo nifanyie kwa kifupi tu, kwamba mimi kwa niaba ya wenzangu napenda niwashukuru wote ambao tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja.
Leo najisikia kunywa bia, leo najisikia kunywa soda.
Tangu tumeanza harakati hizi ama juhudi hizi. Bahati nzuri miradi ambayo imefanyika tumeikagua, kama kuna ushauri tumeupokea na tutaufanyia kazi. Kama mlivyoona, tumesema kwamba kipaumbele chetu kwa sasa ni ujenzi wa hilo bweni. Yalikuwepo maombi ya watu wengine wa kijiji cha Buhanga kule na nini, tukasema kwa sasa tunafanya jambo moja ambalo linatuunganisha, hatuwezi kuanza kutafanya hivi na nini na nini. Tumeamua tunahangaika na hiyo bweni, ndio tunaendelea nalo. Gharama zimetajwa kwamba ni karibia milioni 19, na gharama inayofuatia kwa maana ya kujenga boma sasa hivi kwa sasa ni makadirio karibia milioni 19 tena. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, azimio la wana BC ni kwamba ifikapo tarehe 27 ya mwaka ujao tunapoenda kukagua tena pale tukute boma likiwa limekamilika. Kwa hiyo nipende kuwashukuru, lakini kipekee maana watu wengine wasubiri mtu afariki waanze kumpa sifa zake. Napenda nimwambie mheshimiwa diwani wetu anajitolea kwa 200%. Naomba makofi tafadhali. Na hili mimi wasilipishi kwenye mafumu, nawaambia watu kwamba katika historia, katika kumbukumbu zangu sina kumbukumbu, nadhani tutakana labda diwani ambaye sikumbuki utendaji wake, lakini katika madiwani wengine waliowahi kutokea sidhani kama tuna diwani kama Mheshimiwa Focus hapa Rwegasira.
Mwenyekiti wakati anazungumzia nini maana hasa ya kuwa na Bwanja Day, nafikiri wengi wetu mahali ya kwamba yaliyozungumzwa hapa anazungumza miradi, lakini amesema nia hasa sio hii miradi peke yake ambayo tukuja kuiona na wengine tuishuhudia. Hii inatakiwa ni fursa, tena fursa kubwa ambaye kila mwanabwanja anatakiwa aichangamkie. Hakuna jambo gumu ambalo ukishakusanyia watu namna hii ukashindwa kuitumia fursa, basi inakuwa ni bahati mbaya. Kuna sehemu ya elimu, kuna sehemu ya afya na kuna sehemu ya kilimo. Kwamba mimi nafikiri haya yasisitizwe zaidi ili ushiriki wa watu wanaofika hapa, kila mmoja aondoke na faida. Kuna mwingine anaweza kama miradi kwa anaiona kila siku anaona sijaona jipya. Kuna mwingine atashiriki michezo, mwingine kufanya michezo anaona hana jipya. Lakini kama kuna elimu ambayo kila mmoja atashiriki ili baadaye tukaiona elimu hii inaleta manufaa gani katika maisha yetu, basi hiyo itakuwa ni sehemu ya faida kubwa ya Bwanja Day. Nitaka kusema labda watu wachangie, lakini baada ya diwani kusema kuna madarasa ambayo yamejengwa na wanabwanja wenyewe, basi nikafarijika sana. Lakini tusirizike, kwa sababu kazi iliyoko mbele ni kubwa.
Mheshimiwa Sweetbert Dagobert atatuchangia shilingi milioni 1. Yule kijana sana ameongelea ahadi yake iliyopita ile.
Dr. Dunstan Mshanga ameahidi 500,000.
Naomba kama mniruhusu niongeze, alafu niwajibike. Sawa.
Sawa.
Mkiruhusu kuongeza, naongeza 100,000, kwa hiyo itakuwa nadaiwa shilingi 500,000.
Karibu mwalimu.
Mimi naitwa Kato BG.
Kwa majina naitwa Bonitesa Kosheni, mwenyekiti wa kitongoji Mgani.
Sisi familia ya mzee Mashwano sasa tutachangia bweni, sisi tutachangia mabati ya kuwezeka bweni ni familia ya Mashwano.
Kabla na mimi sijatoa mchango wangu, naomba niseme neno moja. Hakuna jambo lililo bora kama kuna jambo linafanyika lakini linamilikiwa na wahusika wenyewe. Waingereza wanasema ownership. Tunachokifanya ni cha kwetu, sio cha wengine, ingawaje tunajengea watoto wetu. Basi kwa kusema hayo, na mimi naomba nitoe ahadi yangu shilingi milioni 4.
Kwa hiyo jukumu ni la kila mtu. Kwa hiyo mimi ninachotarajia kwenye hili kisomo kwa muda mfupi, ninaomba kila mtu aelewe kwamba okay, nimekuja hapa, nimeshiriki hiki na kile, lakini je, afya yangu kesho nikiamka nitakuwaje au nataka iweje? Kwa hiyo tokea labda una ugonjwa wa kisukari au na magonjwa aina nyingine, unakuta figo ambazo kazi yake ni kuchuja damu ambayo inapelekwa na moyo, unakuta figo inahangaika sana. Ndio maana watu wenye kisukari ni rahisi sana figo kuharibika au magonjwa ya moyo, kwa sababu hizi figo zinaelemewa na ini pia. Kwa hiyo unakuta watu wengine mpaka wanafikia hatua mafigo yanaharibika kabisa.
Bwanjai Veterans 0. Benson Kenya bila shaka anataka kwanza ile gozi la ng'ombe pale. Kumpiga pale pembeni kabisa pale Tata koto bonge sasa.
Safi, engineer. Safi safi. Safi wewe padika. Chaja umchengo ule abamu.
Haya, kulikuwa na kukimbia mbio fupi upande wa wanaume, mshindi.
Halafu jumla taslimu na hadi kwa leo tumepata milioni 23,843,000.